Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tena katika chaneli yako pendwa ya Ahlul Kahfi Online TV, na leo nipo na simu adhimu, na imekuwa ni aghlab sana watu wengi wakilalamika, pia si kulalamika, ni wakitaabika na ishaku au jini mahaba. Ili tatizo limekuwa sugu pia, lakini tiba pia ya jini mahaba ni aswabu sana, ni katika tuseme ni ngumu mno, yani huwa ni ngumu mno, na kama limeshazaa na wewe, na dalili nyingi za jini mahaba wengi mnazifahamu: kuumwa na kichwa, kutoa mia wakati wa ibada na hata wakati wa kawaida pia, ukisikia harufu na jisi tafarani, kuota unafanya ngono, kuamka umechoka, pia kuota ndoto za kufanya mapenzi ima na watu unaowajua ama huwajui. Lakini pia effect za kitu kama hichi ni kuachana na yani hasara za kuwa na kitu kiumbe huyu ni kutokuwa na mahusiano mazuri ima na wenza wako, pia kuamiliana vizuri na watu wa kawaida, maisha ya kawaida pia. Lakini jamii pia, hela zinaweza zikawa zinakaa zinapitiliza, ukawa keshia, yani ni pesa inapita kwako na haitulii. Kuhisi hali ngumu pia ya maisha, dhiki, kutokupendwa na watu, kukata tamaa pia ni katika dalili na sababu ambazo zinasababishwa na uwepo wa huyo ishaku au jini mahaba. Viumbe hawa wamekuwa ni aghlab sana, wana tabia ya kuambukizana, wakizaliana pia huwa wanahama kwa mtu na mtu kutokana na uchafu na nini pia, lakini ni athari wengine unaweza ukazaliwa nao, yani ima umewalisi. Wana athari kubwa wanavyokuwa na mtu, hawamfaidishi mtu kwa vyovyote vile. Jini mahaba hakufaidishi mtu kwa vyovyote vile, ni watu tu wanashindwa kuelewa. Wanasema kuna wale wanaokupenda wanakuwa kabisa sijui na nini na nini. Hao wana utofauti na hawa inshaku, kuna utofauti kati ya kuishi kwao, lakini pia wapo wanaowapenda binadamu na wanakaa nao na wanaishi nao. Mimi ninayesemea ni huyu jini ambaye anawataka watu ima kwa kutengenezwa au kwa kusababishiwa au kwa kumpata tu kutokana na zile dalili ambazo sisi tunazokuwa nazo. Ni vigezo gani wao wanavichukua kwetu? Ni dalili za uchafu, kutembea na hedhi, janaba mabarabarani, pia kukaa na mtu ambaye ana tatizo hilo kwa muda mrefu, kufanya vitendo kama masturbation, pia ukiwa sehemu ya chooni ama katika kioo, kukaa na uchi katika kioo pia ndio sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapata jini huyu. Sasa na dalili nyingi ambazo ni chungu mzima, wengi wanazifahamu. Ni jinsi gani unaweza ukakabiliana naye? Tafuta ya visa. Tafuta ya visa ambalo tayari limeshaharibika. Then tafuta unga, nenda kanunue nguruwe huyu, utafute pua lake, pua la nguruwe. Pua la nguruwe ni katika vitu ambavyo ni shadidi, yani pua la nguruwe linaweza likachimbua simenti, hata vigae pia ni gumu, la pia linavuta kitu kilichoko mbali, lina uwezo wa kunusa parefu pia likakifuatilia kwa kuvuta. Sasa ukishapata hilo liunguze, usage unga wake, chukua ya viza kama hili hapa. Haya, kwa mwanamke mchanje katikati ya utosi, hata pia mwanaume chukua lile yai na utaongea maneno yako ambayo wewe unayaweza, ima ya amri, na kusema wewe sheitani, wewe inshako, wewe jini mahaba unaoishi katika mwili wa huyu, na kuvuta lile yai pale unapakaza katika ule pale utapochanja kichwani kabisa, utakuwa utaliweka lile yai kisha ule unga utaweka pale, afu then uweke yai juu. Wewe makazi yako makubwa, wewe ni mkazi wa sehemu zenye damu na sehemu zenye vitu kama hivi, unapenda damu kuliko kitu chochote na sehemu chafu chafu. Huku ndo kwako kwenye hili jumba la lile yai, kwa hiyo unamrudisha kule. Kwa uwezo wa pua, ni hii dawa ni dawa ambayo tayari nishafanya na pia naifahamu. Ni njia ambayo ni mujarabu sana, iwe ishaku ambayo limekaa limeshazaa na wewe, limekuwapa athari kubwa. Tumia tu njia hii, weka vizuri huo unga wa nanili, weka vizuri huo unga wa pua la nanili la nguruwe, then weka hichi kitu hapa ili yaiviza, unaweka kwa juu, unavuta, yule jini atahama kutoka katika ule mwili kuingia kule. Kama ni mwanamke tumia pia hata katika sehemu zake za siri, au utachanja maeneo ya kitovu tu kama itakuwa ni shida katika sehemu za siri. Hii dawa ni mujarabu, hii njia ni mujarabu kwa ambaye hataelewa, mnaweza kanitafuta inbox au kuja WhatsApp.